Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni wakati mwingine inshallah wa kumalizia zoezi letu ambalo tulolianza toka siku ya Jumapili katika mashindano yale ya kimataifa yaliyofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuliahidi na tulisema pale, na ilichezeshwa ile droni kuchagua watu ambao walioweza kubahatika kupata nafasi za kupata zawadi za hija, zawadi za umra, zawadi za bodaboda, zawadi za bajaji, mwisho wake zawadi ya gari na vile vile zawadi za simu. Hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutatumia nafasi hii kuweza kugawa zawadi zote ambazo tulizokuwa tumezikusudia. Ujumbe tunaotoa ndugu zanguni, hili tunalolifanya ni kuhamasisha jamii kuipenda Qur'ani, kushikamana na Qur'ani. Haya yote tunayoyafanya hapa, tunawaita ndugu zanguni, kama mlivyoipenda Qur'ani mkaja uwanjani kusikiliza, tunatoa ujumbe kwa jamii ya Kitanzania yote kupitia vyombo vya habari hivi kwamba tunawaita Watanzania na Waislamu wote kuipenda Qur'ani na kuithamini Qur'ani. Ndugu zanguni, maisha yaliyokuwa bora hapa duniani hayapatikani bila kuwa na Qur'ani. Anayetaka afanikiwe duniani hawe na Qur'ani. Anayetaka afanikiwe kesho akhera hawe na Qur'ani. Na ndio maana watu wema wakajitahidi kufanya lolote lile linalowezekana ili kuweza kutoa sura hii ambayo tuliokuwa nayo. Ndugu zanguni, hatutoi hivi vitu kwa maana tunatoa tu. Ndugu uliyepata bajaji, uliyopata bodaboda, umepata gari, umepata simu, umepata chochote ulichopata, tambua kwamba umepata hivi vitu kwa kuhamasishwa kushikamana na Qur'ani. Uwe na muda maalumu wa kuona namna gani unalipa fadhila ya vitu hivi. Fadhila hiyo hatuhitaji sisi, na fadhila itakurejea wewe mwenyewe. Uwe na muda wa kuirejea na kuisoma Qur'ani. Uwe na muda wa kuiishi Qur'ani, uishi kama ina Qur'ani inavyotaka. Uwe na muda wa kulea watoto wako kama inavyotaka Qur'ani. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema, inna hadha alquran au inna hadha alkitaba yarfa'u bihi aqwaman wa yad'u bihi akharun, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Hii Qur'ani hii itawanyanyua watu daraja. Daraja ya mtu inaweza ikanyanyuka ikawa juu kabisa kwa wale wenye kuifuata na kufuata taratibu zote alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inaweza ikakushusha chini ya waliokuwa chini kama utaacha kufuata miongozo na taratibu iliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Ndugu zanguni, tunatoa mwito tuipende Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema, man aradha an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka, atakayeiacha hii Qur'ani akaiacha kabisa atakuwa na maisha ya tabu hapa duniani. Hayaishii hapo tu, wanahshuruhu yauma alqiyamati, atafufuliwa siku ya kiyama akiwa kipofu waoni, aseme rabbi lima hashartani a'man wakati kuntu basira, e Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua mimi nikiwa sioni wakati nilikuwa naona kule? Mwenyezi Mungu amwambie, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa faniyadhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atasema, tulikupa kitabu chetu ukakisahau, na sisi leo tunakusahau. Ndugu zanguni, tunawakumbusha muishi na Qur'ani katika haya ambayo tunayowapa. Tunaikumbusha jamii ya Kitanzania iishi na Qur'ani kwa haya tunayoyafanya. Siku zote tunasema mashindano ya Qur'ani sio lengo letu. Mashindano ya Qur'ani, lengo letu ni kuihakikisha Qur'ani inaingia katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe baraka katika maisha yetu, atupe mafanikio. Na nyinyi ndugu zetu ambao mtakokuwa mmepata nafasi ya kwenda hija na umra, mkatuombee Mungu huko ili mambo haya yapate kunawiri vizuri, nchi yetu iendelee kuwa na amani, nchi yetu iendelee kuwa na amani. Mmeona namna gani mamlaka za juu za nchi yetu zilivyokuwa zimetupa moyo na zinatushajiisha katika jambo hili. Nadhani wote ni mashahidi tuliokuwepo pale. Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, alikuwa na ratiba ngumu sana ya kikazi, lakini kwa kuwa pale kulikuwa na Qur'ani na kulikuwa na wageni watukufu kutoka katika miji mitakatifu, akasema hapana, lazima nije mimi angalau niwasalimie. Hii ni ishara kubwa kwetu sisi, ni ishara nzuri kwetu sisi. Viongozi wetu Wanathamini kitabu hichi na wanajua faida zilizokuwemo katika kitabu hiki. Qur'ani ukiishi nayo vizuri, maadili yatakuwa mazuri, na athari ya maadili mema ni amani katika jamii. Watu watakaokuwa wacha Mungu, matokeo yake ni amani na tawala katika jamii. Kwa hiyo ndugu zetu ambao mliopata bahati ya kwenda hija, inshallah mkanyanyue mikono kuombea amani nchi yetu, kuombea amani viongozi wetu wakuu wanaojitoa katika mambo haya, kuombea amani watoto wetu, kuombea mambo mema na maadili mema katika jamii ambayo inayotuzunguka. Mnaona namna gani dunia jinsi inavyokwenda hivi sasa na utandawazi na mambo yake yaliyokuwemo, inatisha. Kama hatupati msaada wa Mwenyezi Mungu hatuwezi kuendelea. Haya yote tunayafanya kwa ajili ya mambo hayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kila la kheri, atupe mafanikio ya duniani na kesho akhira. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mwalimu Nadhiru Omari Shengoma. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia kupata zawadi hii kutoka kwenye taasisi ya Sheikh Othman Kaporo ambaye ameandaa mashindano makubwa sana ya Qur'an ya kidunia. Mimi tu kwa ushiriki wangu nikafanikiwa kupata zawadi ya gari. Hili si jambo ambalo kwa kweli nilitarajia, lakini kwa sababu ni zawadi nimeipata na nilihudhuria kwa nia tu ya kusikiliza Qur'ani na kushiriki mashindano ya kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi niseme kwamba hii ni bahati nimeipata, na nimwombe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie zawadi hii isije ikawa ni fitina kwangu, bali anijalie kwamba zawadi hii iwe ni sababu ya kuendeleza kuipenda Qur'an tukufu na kupenda kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuisoma pamoja na kuitekeleza katika maisha yangu ya kila siku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Ramadhani, ni mshindi wa bodaboda katika mashindano ya Qur'an. Kwa niaba ya wenzangu ningependa kutoa shukrani. Kabla ya yote pia ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, ningependa kuwashukuru ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu kuandaa mashindano haya. Wa hadha, assalamu alaikum.
Naitwa Zuhura Mohamed Salim, natokea Kitunda. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika hapa leo kupewa hizi zawadi. Kwa niaba ya mwenzangu pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hii zawadi tuliopewa, iwe ni asbabu ya kutusongesha mbele pia na kutuinua katika uchumi. Pia natoa shukrani kwa niaba pia ya mwenzangu, tunatoa shukrani kwa uongozi wa waliosimamia jambo hili. Allah awalipe kheri na awape nguvu kwa kuendeleza harakati za dini inshallah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Namshukuru Allah. Kwa jina naitwa Abubakar Yusuf Madadi, naishi Tuangoma, kitongoji cha Malela. Namshukuru Allah, nimekuwa mshiriki wa kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani huu mwaka wa 6, mimi na familia yangu. Lakini niliweka dhamira na nilikuwa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miaka 4 ili aweze kuniwezesha kupata uwezo wa kufika kwenye ibada kuu ambayo ni hija. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesikiliza yale ambayo nilikuwa namuomba, namshukuru Allah kwa hilo. Lakini la pili, hawa wenzangu ambao nipo nao, tumshukuru Allah kwa kupata bahati hii ya kwenda kufanya kutekeleza ibada kuu kabisa katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hili jambo ni kubwa na ni jambo adhimu na kila Muislamu anatakiwa kutekeleza hili jambo, lakini Allah ametuchagua sisi kwa ajili ya kwenda kutekeleza jambo hili. Hii inapasa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu hii ndiyo kadari yake. Lakini jingine, na ushukuru uongozi ambao uongozi huu umeweza kusimamia na kutekeleza jambo hili na kuwa waadilifu. Bila kuwa waadilifu na bila kulisimamia hili jambo lisingekuwa hapa tulikofikia. Lakini naushukuru uongozi, Allah wajalie kila laheri, aondolee kila shari, na sisi tushikamane na kitabu. Mwongozo wetu sisi Waislamu ni kushikamana na kitabu Qur'an, kwa sababu maisha yetu yote tunatakiwa tuishi kwenye Qur'an.
Qur'ani sisi ndio msimamo wetu, ndio mwongozo wetu, ndio katiba yetu. Lakini ingine namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi safari yetu iwe ya heri kwenda na kurudi, ili tuje tutoe mfano kwa wale ambao hawajaenda. Lakini pili, vile vile tuzifundishe jamii zetu, familia zetu, ndugu zetu kushikamana na kitabu hiki, kwa sababu bila kushikamana na kitabu hiki sisi hatuwezi kusonga mbele. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumshukuru vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi wote ambao tumepata tiketi za kwenda hija na umra, tuende tukatekeleze ibada iliyo sahihi. Na sisi tunapasa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kule tunakokwenda kwa ajili ya kuitekeleza ibada hii na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nchi yetu iwe nchi ya utulivu, iwe nchi ya upendo, iwe nchi ya amani. Kila heri Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe nazo katika nchi yetu, na shari kwa wale ambao wanakuwa na shari na nchi yetu na husuda na nchi yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaweke kando katika jambo hili.